Niruhusu kwa sasa nimpishe mchungaji Pastor Peter Mutua kutoka Kingdom Seekers Fellowship Thika Road akituletea kisima cha uzima yenye mada nguvu mpya. Mchungaji Peter Mutua kutoka Kingdom Seekers Fellowship Thika Road atuletee kisima cha uzima yenye mada nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Hujambo msikilizaji wangu na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Peter Mutua kutoka katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship Thika Road. Ni furaha yangu kukuletea ujumbe huu wenye mada nguvu mpya. Msikilizaji wangu, tunachoka na mambo ambayo yanayotuzunguka. Mara kwa mara tunaishiwa na nguvu za kuendelea. Maandiko yanatuonyesha wazi kwamba tunapongoja Bwana tunapokea nguvu mpya. Andiko letu kuu ni kutoka katika kitabu cha Isaia sura yake 40 kuanzia aya yake 28. Maandiko inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ni vizuri mpendwa msikilizaji wangu, kama jinsi ambavyo neno la Bwana linatuonyesha, Mungu wetu akitufundisha, ama mtumishi wa Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wake Isaya anatuonyesha vizuri ya kwamba mwanadamu aweza akazimia, mwanadamu aweza akachoka. Lakini wapendwa, kuna hili neno linatufundisha ya kwamba kwa wale wanaomgoja Bwana, maandiko inasema ya kwamba watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Na ndiyo manake asubuhi hii ninapokufikia, nataka ukaweza kuelewa ya kwamba hakuna kitu cha maana kati ya maisha haya ambacho kinashinda kuwa na matumaini kwa Mungu, yanayoshinda kumtumainia Bwana maishani. Manake kati ya kumtumainia Bwana kuna kurejeshewa. Wengine kuna mambo tulizoea kuyafanya, kuna mambo Mungu alitunukia kuyafanya. Na kwa mfano kama sasa, najua tupo mwezi wa pili baada ya mwanzo wa mwaka, na wapendwa, najua wengi mwanzo wa mwaka mlijitoa kuomba, kutaka kujua ni njia gani ambayo Mungu ataka tukaweza kukanyangia, ni njia gani ambayo Mungu anataka tukaweza kuipitia. Na tayari umeipokea sauti ya Bwana, najua tayari umeipokea mwelekeo. Wengine Mungu amewatunukia, amewatunukia vipawa tofauti, amewatunukia maono tofauti. Lakini kwa sasa unauliza nitafanya namna gani? Ukilinganisha yale ambayo tayari Mungu amekutwalia na yale ambayo mwaka uliopita ulijaribu kuyafanya lakini haukuweza kutokana na changamoto za hapa na pale. Wapendwa, Biblia ndio inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, na haya mateso ya mwenye haki wakati mwingine yanapokuja hufanya mtu apungukiwe, hufanya nguvu zikamuishia mtu. Wakati mwingine hata ukiwa mwanzo wa mwaka, kama jinsi ambavyo bado mwaka wetu haujazeeka, tupo mwanzo wa mwaka, na waweza ukalinganisha unayokusudia kuyafanya mwaka huu na yale ambayo uliobahatika kuyafanya mwaka uliopita. Ukijaribu kulinganisha, unajiuliza maswali mengi, nitafaulu namna gani?
Nitafanya namna gani? Nguvu na jinsi ambavyo ziliniishia mwaka uliopita, mwaka huu nitafanya namna gani? Lakini niko hapa kukuhakikishia hakuna kitu cha maana kama kumgoja Bwana. Manake kumgoja Bwana ndiyo mwanzo, ndicho kiini kikuu cha kurejeshewa nguvu ama cha kupokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Neno la Bwana limetuonyesha ya kwamba huyu Mungu anayetutia ama anayetutwalia nguvu mpya, maandiko inasema ya kwamba yeye hazimii, muumba wa miisho ya dunia hazimii wala hachoki. Na pia maandiko inasema ya kwamba hata akili zake hazichunguziki. Hiyo inamaanisha ya kwamba wakati Mungu anapokufanyia upya nguvu zako maishani, hakuna mwanadamu aweza akaelewa, hakuna mwanadamu aweza akamchunguza. Wasomi wale ambao wanajiita wasomi hawawezi wakaelewa. Ndio manake kama leo kuna watu wamekutana na mambo, kuna watu wameweza kuyafanya mambo kutokana na nguvu za Bwana na kutokana na kufanyiwa upya nguvu zao maishani, wakaweza kuyafanya mambo. Wasomi wanauliza ulifaulu kwa njia gani? Wakikutafuta kwa walio na pesa wanaona hawakuelewi. Wakikutafuta kwa kiwango cha waliojulikana hawakuelewi. Wakikutafuta kwa kiwango cha wale ambao yawezekana walisoma wanakukosa, lakini kwa sababu kuna Mungu anayefanyia mtu upya nguvu zake maishani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuyafanya mambo kushinda fahamu za mwanadamu kati ya jina la Yesu Kristo. Kuna kitu wapendwa, aya yake ya 30 maandiko inasema ya kwamba vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka. Wapendwa, kuna vijana ambao waweza wakawa wanaaminiwa na mataifa. Nchi hii yetu kunao vijana ambao waweza wakasema hawa ndio watakaoyafanya mambo yale wazee walishindwa kuyafanya. Lakini nimekuja kukuambia ama kukukumbusha, hawa vijana waweza wakazimia. Na pia maandiko inaongea kuhusu wanaume vijana. Haleluya! Manake kuna wale ambao ni wanaume vijana wa kuaminiwa, wenye nguvu, ambao waweza wakasema wazee ondokeni, sisi tuko hapa, tutakifanya kile kimewashinda. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata hawa vijana wataanguka, wataanguka. Aya yake 31 inasema, bali wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna vikundi vya watu watatu ambao ama kuna hii aya ya 31 inatuonyesha vikundi vya watu watatu. Wa kwanza ni mtu ambaye Mungu amemfanyia upya nguvu zake maishani, ako katika kile kimo cha kupaa. Kuna kikundi cha pili cha mtu ambaye ametajwa mahala pale, Mungu amemfanyia upya nguvu zake maishani, yupo katika kipindi cha kukimbia. Kuna kikundi cha kingine ambacho maandiko imetaja mahala pale, mtu ambaye hana nguvu za kukimbia, hana nguvu za kupaa, lakini hata hivyo Jehova hajamwacha nyuma, amemtwalia nguvu za kutembea. Na ndiyo sasa nimekuja kukujuza mahala hapa, kuna neema kwa kiwango chako. Mungu ameachilia wengine neema ya kutembea. Hiyo inamaanisha jinsi ulivyoanza mwaka, hata kama sio kukimbia, unatembea. Ulivyoanza mwaka, mahali ulipo sio mahali ambapo tutakapokupata mwaka utakapokuwa unaisha. Uko pale, yawezekana hauwezi ukapaa. Uko kati ya kipindi cha kukimbia, hauwezi ukalinganishwa na wale wanaopaa, lakini hata hivyo Uko na mahali ambapo mwaka ukiisha tutakupata unapofanyiwa upya nguvu zako maishani. Uko pale, yawezekana Mungu amekuneemesha na neema ya kupepea. Kile ambacho nataka kusema, wewe Bwana amekutwalia neema, mpendwa msikilizaji wangu, ya kupepea. Usione wale wanaokimbia ni kama wafanyi chochote, one wale wanaotembea ni kama hakuna kile wanachofanya. Kila mmoja anakimbia mbio zake. Asubuhi ya leo nataka ninapotamatisha nikuache na neno hili: elewa mbio zako. Unapoelewa mbio zako, mwaminie Mungu kufanyie upya nguvu zako maishani. Najua ya kwamba Bwana amekuwezesha, Mungu wetu amekuneemesha, na kuna nguvu mpya unazozipokea, kuna uweza mpya unaupokea katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kuomba pamoja nawe na nikitangaza Bwana akufanyie upya nguvu zako maishani. Mungu wetu na Baba yetu, naja mbele zako, nalishukuru na liheshimu jina lako, ni jina kuu. Wewe tunapokutumainia, Daudi mtumishi wako akasema atakutumainia wewe Bwana, msaada wetu, msaada na unayetutwalia utufanyia upya nguvu zetu maishani. Ninamwacha msikilizaji wangu mbele zako, na nikiamini utamfanyia upya nguvu zake maishani. Atapaa kwa mabawa, atakimbia hatachoka, atatembea hatazimia. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Bwana, niko mbele zako, nanyenyekea, roho yangu inakuita. Bwana, sikia kilio changu. Safari ni ndefu na milima mbele yangu, upepo wapinga vikali na mawimbi ni makubwa. Nimejaribu kwa uwezo wangu, lakini nimelemewa. Moyo wangu umechoka, nahitaji mkono wako Bwana. Bila wewe siwezi, peke yangu nitaanguka. Niweze kusimama imara, nipe nguvu zaidi Bwana, safari iendelee. Katika udhaifu wangu Bwana, nguvu zako zikamilike, niongoze kwa mkono wako, nifike mwisho salama. Majaribu yanizunguka kama simba anayenguruma, adui anainuka, anataka nikatishwe tamaa. Maneno ya wanadamu yananivunja moyo wakati mwingine, bila wewe nani mwingine wa kunifariji na kunishika? Wewe ndiye kimbilio na ngome yangu imara. Bwana, simama imara, nipe nguvu zaidi Bwana, safari niendelee. Katika udhaifu wangu Bwana, nguvu zako zikamilike, niongoze kwa mkono wako, nifike mwisho salama.
Hao ni waimbaji wa Swahili Worship na ni wimbo Nipe Nguvu, ambao ni ombi kwa Mwenyezi Mungu atupe nguvu kama za tai tuweze kupaa. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima.
Sio kwa uwezo wangu wala nguvu zangu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu, nitamshinda
Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mng'oli, mimi ni mchungaji Peter Mutua kutoka katika kanisa la Kingdom Seekers Thika Road. Mungu akubariki na akupe nguvu mpya, mwaka mpya, msikilizaji wangu.
Wewe ndiye mwamba wangu,
Amina, amina.
Sauti ya Mkenya.